Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.
Poleni kwa yale yaliyo magumu katikati yenu, na ninaomba sana yaliyotukia yametumiza kipindi cha uchaguzi yasitokee tena, yasitokee tena. Hata jana nimeongea pale msibani, na hata ibada tarehe 16 niliongea kusimika halmashauri kuu. Tunaomba sana serikali yetu tukufu iangalie haya yaliyotokea, si mambo yenye heshima kwa taifa letu, na pia sisi wananchi tuangalie haya, hatujengee heshima yoyote kama Watanzania. Heshima yetu itaendelea kuporomoka ikiwa tutazidi katika mifumo tuliyokwenda nayo kipindi kilichopita. Makosa ikiwa yapo yamebainika, basi yatatuliwa kwa njia ambayo inatuletea na kutulindia heshima bila kuangamiza watu wala kumwaga damu za watu wasio na hatia. Hii imeumiza sana kama Watanzania. Vijana wengi wamekufa. Ni nguvu kazi, nguvu kazi ya taifa ni watu. Sasa hao tukiwapoteza tunakwenda wapi? Tukae pamoja kama Watanzania. Kama kuna mikakati yote inaandaliwa, tunaomba jamani isiwepo. Madhara ni makubwa. Itafutwe njia ambayo itatusaidia kwa amani bila watu kupoteza maisha kwa maeneo yote mawili. Tumeingiliwa kiuchumi, tumeingilia kimiundombinu imeharibiwa, lakini huduma zilisimama. Tension ikawa kubwa katika mioyo ya watu. Tumefungiwa kama corona, tumefungiwa. Tunaomba sana wale ambao tunahuruka hiyo, tutafute njia yenye suluhu njema bila kuingia katika hatua za umwagaji damu. Wenye mandeti hiyo mnajijua. Kila mmoja niliongea jana kwamba awaze kwa hekima, kiongozi kuwaza kwa busara, lakini pia sisi wananchi tuwaze kwa busara. Matokeo ya haya ni nini? Ni kulipoteza taifa. Kwa tukae kwa upya, kufikiri kwa upya, kutatua shida zilizosababisha vurugu, lakini si tena kuingia katika hali ambayo tulipitia kipindi kilichopita. Tunahitaji vijana wetu, wana ndoto zao, ni watoto wetu hawa, tumewazaa. Tunahitaji kuwa na future iliyo bora kwao. Kwa serikali iangalie pia hili jambo, namna gani ya kulidhibiti bila kuleta madhara kwa watu. Inatosha yaliyopita, lakini Mungu atusaidie. Tunaomba sana kama taasisi za dini, na ni wajibu wetu kuombea amani na kutafuta amani na kuhubiri amani. Na hata hapa nasema kwa maslahi pana ya taifa, tuilinde amani, tusiingie katika mapigano aina yote. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.